Kuwatega wanadamu.
Unanivuta pole pole, unanizungusha rohoni, sipati pumzi baby love. Oh, jini mtego, unanitesa kwa utamu, macho yako ni
Kazi yangu itaanzia hapa.
Mtego, unanivuta pole pole, unanizungusha rohoni, sipati pumzi baby love. Oh, jini mtego, unanitesa kwa utamu, macho yako ni dawa, moyo
Epi,
Abe Meli, rafiki yangu,
nimekuja maana uliniita.
Kweli nimekuita, kuna ujumbe nataka nikuambie kuhusu ndugu yangu. Ukweli kwa sasa sikuelewi kabisa rafiki yangu, unamchanganya sasa kaka yangu, yaani kiukweli unamuumiza sana, na ukumbuke kuwa bado anakupenda sana, na sikuelewi kwa sasa hivi umekuwaje, yaani umeniangusha sana rafiki yangu.
Hepi, hayo ndo maneno ya kuja kuniambia mimi? Kana kwamba umekosa neno la kuniambia. Hepi, nishakwambia kwa mimi simtaki kaka yako. Kuna mtu mimi nampenda kutoka moyoni, lakini sio huyo kaka yako. Simtaki Hepi.
Lakini Meli, kumbuka uliniahidi, lakini nashangaa sasa hivi unanikana. Kikweli sikuelewi, sijui umekuwaje, na nilikuwa nakutegemea sana, lakini nashangaa sasa hivi umebadilika ghafla tu. Sijui shida ni nini rafiki yangu.
Nikwambie Hepi, kama ndo kwa jambo hilo umeniita, siwezi, mimi simtaki kaka yako. Na siku nyingine usiniite kuniambia hayo mambo. Mimi naondoka zangu.
Na mitego, nikajikuta nimefungwa kimoyo moyo, jini mtego.
Umepata jambo gani?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma? Sasa sikia, hapa hivi ni nyumbani kwangu, sawa? Na dawa zimo ndani, sawa? Amka mara moja nikusaidie, sawa?
Na mitego, nikajikuta nimefungwa kimoyo moyo, jini mtego, mapenzi mtego, ukanivuta taratibu bila kelele. Jini mtego, mapenzi mtego, leo nimekamatwa na hisia zako. Oh. Kila ujumbe wako ulikuwa moto, kila simu ilinifanya nitetemeke. Nilidhani ni kweli, kumbe ni mchezo. Moyo wangu ukawa zawadi ya maumivu. Nilijitoa bila akiba.
Vipi?
Mwanangu Upwiru. Eh? Upwiru mwanangu.
Ndio nini Upwiru?
Mwanangu.
Ah, hamna. Hichi ni kitendo kibaya sana hiki. Huyu ni mwanamke huyu. Ah, wewe tulia kwanza. Wewe vipi wewe baba?
Mwanangu Upwiru.
Hamna.
Mwanangu, ona mwanangu tulishasimama.
Lakini huyu ni mwanamke. Eh? Nitakiwa aheshimiwe. Unajua hapo ukienda kushtakiwa ni kosa kubwa mno hilo. Ndugu yangu utafungwa. Mtu utafungwa. Jamani. Wewe dada wewe. Unatokea sehemu gani?
Kijiji jirani hapo.
Kijiji jirani. Pole sana ise.
Asante kaka.
Sasa wewe baba sikia. Naomba utulie kwanza. Wewe mbona mnataka kunichanganya kabisa akili yangu nyewe? Yaani nipo na pita zangu huko alafu nasikia makelele makelele. Wewe mwanangu Pwiru. Hem, tulia kwanza. Sasa dada nisikilize. Mimi nitakusaidia sawa, usijali. Usijali nitakusaidia. Nitakusaidia. Sasa wewe baba nisikilize. Mimi naondoka na huyu. Makelele siyataki. Umenielewa? Wewe ni mwanamke bana. Huwezi ukamfanyia vitendo vya ajabu kama hivi. Shanzi kabisa. Ushanzi huu. Haya dada, pole.
Na mitego nikajikuta nimefungwa kimoyo moyo. Jini mtego, mapenzi mtego, ukanivuta taratibu bila kelele. Jini mtego, mapenzi mtego, leo nimekamatwa na hisia zako. Kila ujumbe wako ulikuwa moto.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Kulikoni, mbona hivi?
Da. Mama, kiukweli huko nitokako si kwema kabisa yani.
Kwa nini?
Mama, mimi nasumbuliwa na mapenzi. Mama, nampenda sana Mary, lakini kila nikimuelezea hisia zangu anielewi, ananiona mimi sifai kwake. Mama yangu, nimekuja kwako walau unipe ushauri ni jinsi gani nifanye kumpata Mary.
Ondoa wasiwasi mwanangu. Kuna mtaalamu anajua sana mambo ya mapenzi. Sasa wewe ondoa wasiwasi kabisa, mimi ni mama yako. Nitakupeleka kwa huyo mtaalamu. Ni fundi sana kwa hivyo vitu. Yaani wewe usijali kabisa.
Shukuru sana mama yangu.
Basi haya, twende nikupeleke kwa huyo mtaalamu.
Sawa mama yangu.
Basi haya, twende.
Unanivuta pole pole, unanizungusha rohoni, sipati pumzi baby. Oh, jini mtego, unanitesa kwa utamu.
Awelewele mamu, awelewele mlanda, awelewele mamu, awelewele mlanda. Shida yenu nimeijua. Mama, mwanao anasumbuliwa na mapenzi.
Tawile mganga.
Awelewele mlanda, awelewele mayo, awelewele mlanda. Mwanao anasumbuliwa na mapenzi.
Tawile mganga.
Kuna binti anampenda, lakini yeye hampendi.
Tawile mganga. Tawile mganga.
Sasa basi nitawapa dawa, lakini kabla ya kuwapa dawa nitawapa masharti haya. Je, mpo tayari?
Tupo tayari mganga.
Sharti la kwanza, utalala makaburini usiku. Sharti la pili, nitakupa yai ukavunje kwenye njia panda. Baada ya hapo utakaa chini kusugua matako pande nne zote. Sharti la tatu, nitakupa dawa ukaoge gengeni ukiwa umebaki kwenye nguo ya ndani.
Samahani mganga, kwani hamna masharti mengine ukanibadilishia?
Kazi yenu ni ngumu sana, kwa hiyo fuateni masharti hayo. Mkikiuka hamtofanikiwa kazi yenu. Tumeelewana?
Tawile mganga.
Awelewele mayo, awelewele mlanda.
Kila simu ilinifanya nitetemeke. Nilidhani ni kweli, kumbe ni mchezo. Moyo wangu ukawa zawadi ya maumivu. Nilijitoa bila akiba, nikakupa moyo bila rehani, lakini ulipo penzi yana mitego, nikajikuta nimefungwa kimoyomoyo.
Oh, zilo vyangu hivyo kwa babake, yani kwa hali yangu ile ni vitu vyangu napenda miono, yani miono untu untu.
Jini mtego, mapenzi mtego, ukanivuta taratibu bila kelele. Jini mtego, mapenzi mtego, leo nimekamatwa na hisia zako. Oh. Kila ujumbe wako ulikuwa moto, kila simu ilinifanya nitetemeke.
Karibu sana. Hapa ndipo nyumbani kwangu.
Nilidhani ni kweli, kumbe ni mchezo.
Karibu uketi kwanza.
Moyo wangu ukawa zawadi ya maumivu.
Aisee, karibu sana.
Nilijitoa bila akiba, nikakupa moyo bila rehani,
Hapa ndipo nyumbani kwangu. Jisikie uko huru. Sasa ukaniambia unaitwa nani?
Naitwa Mitego.
lakini ulipo
Mitego? Mitego. Umetokea sehemu gani?
Natokea tu hapo kijiji jirani.
Na ilikuweje kuweje mpaka ukafikia mazingira ya pale?
Mimi nilikuwa na wavuvi. Sasa bahati mbaya upepo ukaja, tulikuwa tumepata ajali, nikajikuta niko pale.
Aisee, pole sana. Pole sana. Basi naomba nitoke kidogo nikakuandalie chakula. Kutokana na mazingira niliyokukuta pale sio rafiki. Najua una njaa. Sasa ngoja nikakuandalie chakula. Wewe kutwa unakaa unapumzika, sawa?
Sawa kaka, asante.
Sitaacha kupenda kwa hofu.
Umefikia wapi?
Nimempata. Kazi yangu inaanzia hapa.
Nakupa wiki 2. Fanya linalowezekana.
Sawa mkuu.
Ni mtego, mapenzi mtego, ukanivuta taratibu bila kelele. Jini mtego,